Ujumbe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaongozwa nami Habiba Hassan Omar, ni katibu mkuu wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, nikimwakilisha Mheshimiwa Judith Kapinga, mbunge, waziri wa Viwanda na Biashara. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ni mwanachama mwanzilishi wa Shirika la Biashara Duniani WTO inashiriki katika mkutano wa 14 wa mawaziri wa biashara wa WTO ambao mkutano wa juu wa maamuzi unaofanyika hapa Yaounde, Cameroon. Kufanyika kwa mkutano huu wa MC 14 hapa Cameroon inakuwa ni mara ya pili kufanyika barani Afrika baada ya ule mkutano wa 10 uliofanyika Nairobi, Kenya mwaka 2015. Aidha, mkutano huu wa maamuzi katika WTO unafanyika kila baada ya miaka miwili. Biashara ya kimataifa imeendelea kuwa moja ya nyenzo muhimu katika kutengeneza ajira ya kukuza uchumi wa nchi mbalimbali, hivyo kupelekea kupunguza umaskini. Biashara chini ya Shirika la Biashara Duniani imeendelea kusimamiwa na mikataba ya kimataifa ya WTO pamoja na kuwepo changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi na migogoro ya kijiografia. Bado biashara ya kimataifa imeendelea kukua mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, biashara ya bidhaa imeendelea kukua kutoka dola za Marekani trilioni 5 mwaka 1995 mpaka trilioni 25 mwaka 2023. Biashara kwa ujumla imekuwa mara tano zaidi tangu kuanzishwa kwa WTO mwaka 1965. Wastani wa ushuru umeendelea kupungua kutoka asilimia 10 hadi 15 kabla ya mwaka 1995 mpaka asilimia chini ya 7 kwa sasa. Na kwa nchi zilizoendelea ushuru umebaki kuwa chini ya asilimia 4 na hivyo kuonesha hatua kubwa kwenye biashara ya kimataifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuthibitisha tena dhamira yake ya kuunga mkono mfumo wa biashara wa kimataifa ulio wa haki, jumuishi, uwazi na unaozingatia maendeleo chini ya WTO. Tunasimamia pamoja na nchi zinazoendelea umuhimu wa matokeo yanayoleta mabadiliko halisi ya kiuchumi na ustawi, pamoja na baadhi ya masuala yatakayojadiliwa yanayojumuisha mambo yafuatayo. Tumesisitiza maendeleo yanayopaswa kubaki kuwa kiini cha majadiliano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesisitiza umuhimu wa kuimarishwa kwa masharti ya upendeleo maalum kwa nchi zinazoendelea ili kuhakikisha tunapata nafasi ya kutosha ya kusimamia na kutekeleza sera ya kukuza viwanda, kuongeza thamani ya bidhaa zetu na kuimarisha uchumi wetu kwa njia endelevu, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa masoko ya uhakika. Sekta ya kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi nyingi za Afrika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo na chanzo kikuu cha ajira kwa wananchi wengi, tumetoa wito kwa kupatikana kwa suluhisho la haki katika masuala ya kilimo, ikiwemo uhifadhi wa chakula kwa usalama wa chakula na kupunguzwa kwa ruzuku zinazoathiri biashara katika nchi zinazoendelea. Biashara ya kilimo iliyo sawa ni muhimu kwa maendeleo ya vijiji na ustawi wa wakulima. Katika sekta ya uvuvi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaunga mkono juhudi za kulinda rasilimali za bahari kwa njia endelevu. Hata hivyo, tunasisitiza kuwa sheria na makubaliano yazingatie ulinzi wa wavuvi wadogo ambao maisha yao yanategemea sekta hii. Ni muhimu kuwepo kwa unyumbufu kwa nchi zinazoendelea ili kulinda ajira na kipato cha wananchi wetu. Kuhusu maendeleo ya jumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalenga kuongeza matumizi ya mnyororo wa thamani hasa katika usindikaji wa mazao ya kilimo na hivyo kuongeza uzalishaji wa viwanda vya ndani. Tunatoa wito kwa sheria za biashara za kimataifa kusaidia juhudi hizi badala ya kuzizuia ili kuwezesha nchi zinazoendelea kufikia maendeleo ya viwanda. Katika eneo la biashara ya kidijitali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakubaliana na nchi nyingine wanachama kuwa kwa sasa duniani kote biashara ya kidijitali inaleta fursa mpya, lakini pengo la kidijitali bado ni changamoto kubwa haswa kwa nchi zinazoendelea. Hivyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasisitiza umuhimu wa kujengewa uwezo, uhamasishaji wa teknolojia na kuwepo kwa sera zinazotoa nafasi kwa nchi zinazoendelea kushiriki kikamilifu katika uchumi wa kidijitali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inaunga mkono mageuzi ya shirika la WTO ili kuongeza uwazi, ushirikishwaji na ufanisi. Hata hivyo, mabadiliko hayo ni lazima yazingatie uwazi na kuhifadhi misingi ya shirika. Aidha, ni muhimu kurejesha mfumo wa utatuzi wa migogoro Uliokamili na unaofanya kazi kwa haki kwa wanachama wote. Kwa upande wa ushirikiano wa kikanda na kimataifa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kushirikiana na nchi za Afrika katika kusukuma mbele ajenda ya maendeleo ya pamoja, hususan kupitia eneo huru la biashara la Afrika AfCFTA, ambayo inalenga kukuza biashara ndani ya bara na kuimarisha uchumi wa Afrika. Kwa kuhitimisha, Tanzania inatoa wito kwa wanachama wote wa WTO kuhakikisha kuwa mkutano wa 14 wa mawaziri wa biashara unatoa matokeo chanya yanayozingatia maendeleo ya uhalisia wa nchi zinazoendelea, uaminifu na usawa wa mfumo wa biashara wa kimataifa unaotegemea uwezo wake kwa kujibu mahitaji ya nchi zilizo hatarini zaidi.